Ndani, kwa sio kwa upande wetu wala sio nzuri kwa upande wa mdaiwa mwenyewe.
Naam.
Nakumbuka Luc Eymael alipiga simu hapo na akasema kwamba baada ya hukumu ile kinachoendelea ni mawasiliano ya ndani.
Basi
Hata yeye alikuwa na busara, alikuwa na weledi. Huwezi ukatoa majadiliano ya ndani ambayo tayari yameshaamuliwa na yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hata sisi taasisi ya Young Africans tulikiri kupokea hiyo barua ya FIFA na maelekezo hayo na jinsi ya kulipa hilo deni kwa awamu, na tukasema kutokea pale tunalifanyia kazi. Kwa hiyo siwezi kuja public kuanza kuelezea nini kinaendelea baada ya makubaliano ya upande wa taasisi ya Young Africans na mwalimu Luc Eymael. Kwa hiyo naamini tubakie hapo kwenye level ya weledi wa kuliona hili jambo limetolewa taarifa toka mwanzo na klabu ikaja public ikadeclare kwamba kweli taarifa imekuja na maelekezo yatolewa, klabu inaanza kufanyia kazi.
Naam. Sasa labda ni nini ambacho ungependa kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans hasa zinapokuja taarifa za uzushi kama hizi?
Mimi ombi langu ni dogo sana kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans. Namba moja, sasa hivi tupo katika wakati muhimu sana wa maandalizi ya kuelekea msimu unaofuata. Klabu yetu sasa hivi viongozi wanajiandaa kwenye kuweka mpango mzuri wa kutoa jezi za msimu unaofuatia. Tunajiandaa kwenye namna nzuri ya kutambulisha hawa wachezaji, lakini tunajiandaa pia kwenye kuwaza pre-season itakavyokuwa. Tunafahamu ratiba sasa hivi tutacheza mechi za ngao mapema kabisa mwezi wa 8, na ngao sasa hivi ni mechi kama za ligi zinachezwa mara nusu fainali kwenda fainali. Tunajiandaa pia na tamasha kubwa kabisa la wiki ya wananchi. Kila viongozi wa Young Africa sasa hivi kuna vitu vingi vya msingi vyenye maslahi makubwa na klabu yetu. Lakini kama haitoshi, asubuhi nilivyokuja studio niliwaambia tunajiandaa pia kwenye mwaka mpya wa fedha ambao unaanza tarehe 1 Julai, na huu mwaka wa fedha unahusisha pia kuanza kukusanya mapato ya wanachama na mashabiki. Kwa hiyo tunaandaa mifumo yote hii ili kipindi hiki ambacho ndio crucial moment wakati wa mwaka wa fedha kuingiza kiwango kikubwa cha fedha ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeweka. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, focus yetu isipotee na mitandao ya kijamii. Haya mambo mitandao ya kijamii, mtu anaamka bando kajaza, anasema hili anasema hili, sezona kwa sio jambo zuri. Tumeshatoa platform zetu za club za kupatia taarifa, tujikite taarifa kufuatilia huko. Kama kuna jambo la kuzungumza kwenye media tutafanya kama hivi. Kwa hiyo tusiumbishwe sana na maneno ya watu ambao hawajui wanajiandaa na nini msimu ujao, wakatuvuruga na sisi ambao tunajua tunataka tukashinde nini kwa msimu unaofuatia.
Ally Shabani Kamwe alisikika, tukapisha matangazo, akaendelea kusikika akitoa ufafanuzi kuhusiana na hilo jambo ambalo lilichukua sura nyingine kwa siku ya jana, wananchi wenyewe wakiwa wana hofu, inakuwaje sasa tukifungiwa kufanya usajili?
Yeah. Ako kabarua kenyewe kametumia wanasemaje, ni misamiati yenyewe yani. Wajua kuna ile ya kubumbabumba alafu kuna ile yenyewe unaiona Alafu inaonekana ni wame screenshot
Ama imepigwa picha hivi.
Imepigwa picha kana kama kwenye kompyuta hivi ikapigwa picha pap.
Kwa hiyo inawezekana ni kitu labda cha ukweli lakini kimevuja.
Possibly sasa kama wameshakanusha
Wenyewe wamekanusha.
wao, wahusika wenyewe wanasema sio kweli, yeah, lakini ndivyo hivyo imeshavuja. Nafanya jitihada pia za kumtafuta upande wa pili kwa sababu katika ishu hii hapa anahusika Yanga pamoja na Luke mwenyewe, si ndio?
Sure. Hakika.
Yes. Jitihada zetu za dhati kusikiliza upande wa pili, bwana, hili likoje na ni kweli imefikia katika hatua hii kwamba mkwanja ule bado haujalipwa.
Ama inakuwaje?
Barua nimeipata, ulikuwa unaulizia.
Ilikuwa naulizia kwa sababu ilikuwa imesambaa sana kwa siku ya jana. Na wewe si mzee pia wa kuzipata zile za ndani.
Barua yenyewe inasema, "Dear sir or madam, we refer to the above mentioned matter and acknowledge receipt of the attached correspondence for the parties' perusal. We take due note that its correspondence, the creditor informs us that the respondent, ambayo ni the club Young African Sports Club, has not complied with its financial obligations in accordance with the decision of FIFA." Kwa hivyo alikuwa na madai kwa mujibu wa hii barua, yani FIFA wamepata taarifa kutoka kwake kwamba yale makubaliano ya malipo bado hayajafanyika kama ambavyo walikubaliana. In this regard, we wish to inform the parties that a ban from registering new players internationally has been implemented by FIFA as of today. Sasa hii inawafahamisha sasa Young Africans kwamba lile rungu la kutokusajili wachezaji internationally, kwa maana ya kimataifa, limeshaanza kufanya kazi, na hii ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka huu, kwa mujibu sasa wa hii barua kwamba rungu lile limeshadondoka wakati ule.
Wa hiyo barua.
Moreover, and in accordance with the aforementioned decision, respondents member association is requested to immediately implement on the respondent, the club Young African Sports Club, a ban from registering new players at national level. Sasa umeelewa? Chama husika cha soka pia ambacho ni shirikisho la soka, wanapokea maelekezo kutoka FIFA kwamba na wao washushe rungu kwa Young African kuto kusajili wachezaji pia wa ndani.
TFF. Baada ya ile international pia juu kule.
Sasa wao wanapiga la nje. Sasa huku ndani hawezi wakalipiga la ndani. Ila ni maelekezo yametoka FIFA kwamba ili rungu bwana lidondoke mpaka kwenye kutokusajili wachezaji wa ndani. Anamalizia kwa kusema thank you for your cooperation, best regards. Alafu imeandikwa Pablo Primo Arias, Disciplinary Coordinator, Secretariat to the FIFA Judicial Bodies. Sawa sawa. Hii ni kamati ya sheria ya shirikisho la soka duniani FIFA. Kwa hiyo
Sawa.
Kwa mujibu wa barua, Yanga wamefungiwa kutofanya usajili toka tarehe 25 mwezi wa 6 wa kimataifa.
imeishia hapo. Kwa mujibu wa barua ni tarehe 25 ya mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Leo tarehe 27.
7.
Ilikuwa ni saa 2 na dakika 25 sekunde 19.
27.
Haya mambo huwa yanakuwaga yanaibuka, alafu yakiibuka yanakanushwa, mwisho wa siku unakuja kusikia ni kweli.
Unajua,
ALLY Kamwe ameruka kiunzi kikubwa kweli kweli hapa.
nakumbuka ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu. Vitu kama hivi vilitokea kwamba Yanga wamefungiwa madirisha matatu kutofanya usajili. Baadaye tukamtafuta Luke akazungumza kwamba Yanga hawajafungiwa isipokuwa wamekumbushwa kwamba walipe lile deni ndani ya siku 45. Sasa ukihesabu kutoka tarehe 16 mwezi wa 3 until today unaona siku 45 zishakata muda mrefu. Sasa hatujui hapo katikati kama kweli Yanga wamelipa hilo deni au bado. Na ndo kama hivyo jana limeibuka la kuibuka.
Tunarudi.
Yeah.
Wasafi FM.